Hello, habari, natumai umenufaika vya kutosha katika video iliyopita, na katika video hii tutazungumzia kipengele cha 11 na tunakaribia kufikia tamati kabisa ya sehemu hii ya kwanza ambayo inazungumzia kuandaa saikolojia ya mafanikio, na kipengele hichi cha 11 ambacho tutakiangalia leo hii tutajifunza nyakati kuu nne za ushindi. Hiki ni kipengele mojawapo muhimu sana ambacho sisi hatupaswa kufahamu kwamba kuna nyakati kuu nne ama kuna season ambazo ni lazima wewe upitie ili uweze kushinda ama uweze kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa kirahisi tu, mafanikio huwa hayaji kirahisi rahisi. Mafanikio huwa yanakuja mpaka wewe pale ambapo utakapopitia nyakati hizi ama season hizi utakazopitia wewe, ya kupasa ufunge mkanda vizuri, ujidhatiti kabisa, usije ukaishia njiani. Okay? Sasa tuangalie nyakati zenyewe zikoje. Nyakati ya kwanza kabisa ama season ya kwanza ni tunaita moment of silence ama nyakati za ukimya ama season za ukimya. Moment of silence hapa mara nyingi unakuwa wewe unafanya kazi ngumu lakini huoni matokeo uliyoyatarajia. Watu wengi sana hukata tamaa. Unakuta unafanya kitu muda mrefu lakini unasema mbona sioni mafanikio yote, naona kama napoteza muda, napoteza pesa, napoteza vitu vyangu vya msingi, lakini sioni faida, sioni faida yoyote ile. Watu wengi sana hukata tamaa katika nyakati hii. Na hii mara nyingi ndo huwa inatokea mara ya kwanza kabisa wewe unapotaka kulifanya jambo fulani, basi lazima upitie hii season ambayo tunaita moment of silence. Na ndoto yoyote uliyokuwa nayo, tambua kuwa kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kushuka. Huwezi kujenga mwili kwenda gym kwa siku moja tu ukasema mimi nataka kuwa na six packs, nataka kuwa na mwili mzuri ama nataka kuwa na mwili mkubwa, alafu ukasema kwamba siku moja tu basi tayari utakuwa umeshapata matokeo. Hapana. Lazima upitie moment of silence, yani unafanya huoni kitu, kile ukijikagua, mbona bado naona niko vile vile tu, hakuna lolote lile ambalo ninalolipata. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo litakuwa kupelekea wewe katika ushindi ni lazima uvumilie katika nyakati hizi za silence. Hata mama mjamzito ni lazima, hawezi tu akasema kwamba nimeshika mimba leo leo nijifungue. Hapana, lazima apitie moment of silence ya ukimya. Analea mimba yake wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, ni moment of silence. Mwisho wa siku anakuja kupata matokeo ya kuzaa mtoto. Yes, kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi sana. Lakini pia kuna nyakati za pili ambazo ni lazima upitie. Ukishapitia nyakati za kwanza kwamba huoni matokeo yote yale, moment of silence, lakini pia kuna season ya pili huwezi kufanikiwa, yani hakuna mtu aliyofanikiwa, labda itokee labda bahati ya mtende, na hiyo bahati yenyewe haiwezi kutokea kama mtu hujajiandaa, kwa sababu tukizungumzia bahati, bahati lucky ni lile jambo ambalo linalotokea baada ya wewe kujitayarisha. Kujitayarisha vya kutosha ndio unakuta bahati huwa zinakuja. Kwa hiyo na matayarisho huwa yanakuja kulingana na vitu unavyovifanya. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo utakazozipitia wewe katika mafanikio yako tunaita nyakati za kuchoshwa ama tunaita moment of exhaustion. Kwa hiyo moment hii ya kuchoka nayo pia lazima uipitie. Hata kama labda wewe una mfano unakimbia riadha, kwa mfano wanaokimbia riadha wanakimbia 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 wanakimbia, mara mwanzo wanakuwa hawachoki, wanastahimili, hawachoki, lakini wakikaribia kufika, kadri distance inavyopungua, wanavyokaribia kufika kulingana kwa kupungua kwa distance, ndipo uchosho wanakuwa wanachoshwa sana, wanachoka. Kwa hiyo unakuta mtu ana mapafu wakati mwingine mpaka mapafu yanaweza mpaka yakavuja damu kwa sababu tu ya kuchoka. Kwa hiyo nitakuwa ustahamili kwamba nyakati ya kwanza ya ukimya, nyakati ya pili lazima ifike stage utakuwa unachoka, unasema ah, nimeshachoka. Kuna wakati mwingine utatamani kuishia njiani, unasema sitaki tena, nishachoka.
Hata kama unakimbia unapaona pale namalizia pale ndo sehemu ya kushinda, lakini umechoka. Kwa hiyo ukikata tamaa njiani, basi wewe utakuwa ni unfit, utakuwa sio mtu ambaye ulioumbwa kwa kuwa mtu wa mafanikio. Watu wa mafanikio wote wale ambao waliokuwepo katika dunia hii huwa hawachoki. You have to fight. Lolote ile ambalo unalopitia, changamoto yoyote ile, unaona sehemu ya kufikia pale, basi hakikisha wewe hauchoki na lile jambo ambalo unalolifanya. Lakini pia moment ya tatu ama nyakati za tatu ambazo kila mmoja wetu katika mafanikio yake lazima apitie, tunaita nyakati za kutoaminika, public disbelief. Watu wanakuwa hawakuamini wale wanaokuzunguka. Na mara nyingi hii watu wanakuwa wanakuvunja tamaa, wanakuvunja moyo. Inawezekana wewe ukawa unaona maono fulani, inawezekana wewe ukawa na ndoto kubwa fulani, lakini watu huwa wanakukatisha tamaa. Usiwashawishi watu kwa maneno. Watu waliokuzunguka usiwashawishi kwa maneno. Watu wanaweza kupinga ndoto yako kwa dakika moja tu. Mtu ukimweleza bana, ndoto yangu hii, na yakwambia wow, ndoto yako nzuri, lakini hapana, kwa kweli hauwezi kufikia. Kwa mtu kupinga ndoto yako ni jambo la msingi sana. Mwingine atakuona huna akili, we chizi, kwa nini usifanye vitu fulani tu ukapambana labda na kuajiriwa ama ukapambana na vitu vya kawaida kawaida tu. Wanakupinga kabisa katika mandoto zako. Kwa hiyo watu wanaweza kupinga ndoto yako kwa maneno, kwa maneno yako, lakini hawawezi kupinga ndoto yako kwa matendo. Kwa hiyo hakikisha unapambana kivitendo, unakuja na result. Baadaye watu ndio wanakuja kuthibitisha, ala, kumbe inawezekana bwana. Kumbe inawezekana mtu bana kuwa kama Bakhresa, inawezekana mtu kuwa kama Mo Dewji, inawezekana mtu kuwa na mafanikio fulani. Yes, kwa hiyo wewe unatakiwa kuprove kwamba maneno yao waliozungumza ni wrong. Ukifeli utakuwa una prove kwamba walichokizungumza wao kilikuwa kipo right. Kwa hiyo hautakiwi kufeli. Hakikisha nyakati hii unapopitia watu wanakuwa hawakuamini, waliokuzunguka wengine wanakuona wewe mwehu, basi unatakiwa utambue kwamba upo katika nyakati ya kuelekea wewe kuelekea katika ushindi, na lazima nyakati hiyo pia upitie. Na nyakati kuu ya nne ambayo iliyokuwepo karibu sana na mafanikio yako. Kwamba tukumbuke kwamba nyakati hizi lazima uzipitie katika mpangilio wake. Moment of silence upitie, moment of exhaustion upitie, public disbelief upitie, na nyakati ya mwisho hii lazima upitie moment of proof, ama tunaita nyakati za kuthibitisha. Na katika nyakati hizi unakuta mara ya kwanza ulikuwa na grupu yako, unasema ushafanikiwa tayari, umeshirikisha wadau, mkawa mnafanya kazi pamoja, pengine wazo lako ambalo ulilotaka wewe kushirikiana na marafiki zako, marafiki zako wamelipokea vizuri, mkawa mnashirikiana katika kuhakikisha kwamba mnafikia yale malengo ambayo mlioyaweka. Lakini ghafla tu kila mtu anaondoka, anakuacha peke yako, na unabaki mwenyewe. Wale watu waliosema kwamba watakuwa na wewe na watakusaidia huwa hawapatikani kabisa. Hawapatikani kabisa. Sio bahati mbaya, ila ndiyo dunia ilivyoumbwa. Kwa hiyo mambo haya huwa hatokei bahati mbaya ukasema bwana mie nimekosana na marafiki zangu, wamenikimbia, wameniacha mie mwenyewe, na naelezaje kulihendo hili jambo peke yangu, watu wote washanikimbia. Usione kwamba labda una bahati mbaya, hapana, ndiyo dunia ilivyoumbwa, kwamba lazima wewe ili ufanikiwe ni muhimu na wewe pia kupitia nyakati hii. Na katika nyakati hii ni lazima kwamba kila mtu afikie nyakati za kusimama yeye kama yeye. Na hapa ndiyo mahala pa kufurahi, kwa sababu sasa unajua ndiyo majaribio yako. Unatakiwa uwe na furaha kwamba hapa sasa ndo, na kwa kweli watu wamenikimbia hivi, anashukuru sasa kwa kweli naona future yangu. Kwa unapopata mtihani unatakiwa detect katika ubongo wako, unasema sasa hapa kweli sasa nakaribia kukipata kile ninachokitaka.
Usiseme kwamba sasa mbona kila mtu niko peke yangu ashanikimbia, inatakiwa na mimi niache hichi kitu nifanye kitu kingine. Hapana, utakuwa detect katika ubongo wako kwamba hiyo ni nyakati ambayo lazima wewe upitie, ni nyakati ya kuthibitisha kwamba je, hiyo ndoto yako ni ya kweli, ni ya kuthibitishia watu kwamba kweli hili jambo mimi naliamini na nitaendelea kuliamini. Mwisho wa siku wale watu wote watarudi kwako wewe, na wakirudi kwako wewe ndio mnakuja kulifanya jambo kubwa na linakuwa linasimama imara zaidi. Kwa hiyo ukipitia nyakati hii unatakiwa uwe na furaha, usiwe na huzuni kwa kukimbiwa na watu. Unatakiwa kuwa na furaha kwa sababu upo katika nyakati ya mwisho ama season ya mwisho ambayo itakayokupelekea wewe kufanikiwa, na very soon utafanikiwa. Endelea tu kushikilia ndoto yako, endelea kushikilia imani yako katika hilo jambo, alimradi wewe binafsi wewe unaliamini. Lolote lile ambalo unaloliamini wewe ni muhimu sana, hata kama dunia nzima haiamini. Wewe tu ukiwa unaliamini basi ni muhimu sana kuliko yale mambo ambayo yanaaminika na watu wengi wewe usioyaamini. Mtu wa kwanza kabisa kuleta wireless technology, hii wireless teknolojia ya kuongea na simu, teknolojia ya kutumia remote bila ya waya. Mara ya kwanza alipotoa hii idea alionekana chizi, watu wakamcheka, wengine wakamwambia haiwezekani. Wengine wakamuona mwehu wakamfungia mentally kabisa, wakaambia wewe unazungumza nini, inaonekana matatizo ya akili unayo. Lakini kumbe yeye aliamini katika lile jambo na alikuwa anaona kitu ambacho watu wengine hawaoni. Akaamua kushikilia, na ndio leo hii imepelekea kuwa na mabadiliko makubwa sana dunia nzima. Kwa hiyo hata wewe pia kuna jambo ambalo unaliona wengine hawalioni, wakikukimbia that is very okay. Endelea na imani yako na kila kitu Mungu atakujalia kila kitu kitakaa sawa na kitakuwa sawa kwa haraka zaidi sana. Okay, sasa tuangalie workshop yetu ya leo. Workshop yetu ya leo na hakikisha unafanya hii workshop kabla hujasikiliza video nyingine. Na swala la kwanza kabisa, je, unafanya shughuli gani sasa katika ndoto yako? Kila mtu natumai tayari ameshakuwa na ndoto na ameshaandika malengo yake, labda mwaka huu ukishamaliza natakiwa niwe katika level fulani. Kama hujaandika malengo, basi we huna malengo mpaka leo. Ni jambo la kutia huruma sana. Pengine unahangaika sana, hakuna unachokipata kwa sababu hujaweka malengo. Kwa kama hujaweka malengo kwa kuyaandika, sio kwa kuyazungumza tu, unatakiwa uyaandike na kila siku asubuhi uyapitie uyasome. Kwa kama umeandika na kila siku asubuhi unayapitia unayasoma, sasa je, sasa hivi ukimaliza kusikiliza video hii unafanya shughuli gani katika ndoto yako? Kitu gani ambacho unakifanya katika kuhakikisha kwamba ndoto yako inatimia? Hebu kiandike hapo. Alafu pia je, unadhani upo katika nyakati gani katika hizo nyakati nne? Nyakati gani katika hizo nyakati nne? Let's say labda wewe kwa mfano wewe labda una ndoto za kufikia jambo fulani na unafanya shughuli fulani kufikia ndoto yako, na katika hiyo shughuli unayofanya, je, upo katika nyakati moment of silence, hauoni matokeo bado unaendelea kufanya, ama uko moment of exhaustion, tayari ushachoka, huoni matokeo lakini pia ushachoka. Yes, huwa inatokea wakati mwingine wewe unaenda gym unafanya mazoezi lakini mwili haupungui na ushachoka. Kila unavyofanya akili inasema ah, bana mimi nishachoka bana. Je, upo katika moment of exhaustion ama upo katika moment ya public disbelief, watu hawakuamini, ama upo katika moment of proof, nyakati ya kuthibitisha. Upo katika nyakati gani? Hebu jieleze hapo kwamba upo katika nyakati fulani, halafu nyakati inayofuata utakuwa unaijua na ukishafikia nyakati hiyo, basi wewe itakuwa ni rahisi sana kuweza kupata ushindi. Yes, kwa hiyo kwa yoyote natumai umenufaika vya kutosha. See you katika next video.